Masomo ndiyo funguo. Bismillah jalali na kuombea Mola, linalolifanya mimi kuenda shuleni ni kujisaidia maisha yangu mbele. Ndugu jamaa, tusomeni, masomo ndiyo funguo. Asubuhi na mapema mwalimu yu darasani, harakati kuiandika barua yu mfuko, bado wewe unafikiri juu ya mpenzi. Ndugu jamaa, tusomeni, masomo ndiyo funguo. Saa 8 ikifika, kimbilia nyumbani, harakati kuiandika barua yu mfuko, bado wewe unafikiri juu ya mpenzi. Ndugu jamaa, tusomeni, masomo ndiyo funguo. Tusomeni. Ningeimbiwa hiyo shairi kitambo, ningesoma. Masomo inasaidia jinsi tunaishi ama tutaishi maisha zetu ya mbele ya usoni. So, ile time unaambiwa usome, ndio damu inachemka, unafikiria juu ya wanaume ama mpenzi wako ama boyfriend ama girlfriend. But saa hii najiuliza kwamba laiti ningelijua. Najiuliza kwamba laiti ningelijua. Laiti ningelijua nisome. Laiti ningelijua nifuate umanani ile advice mwalimu alikuwa anatupea. Saa hii ndio maana nasema laiti ningelijua. Ile time mzazi akikwambia unaangalia east west, upande wa kulia wa kushoto, humsikii kamwe, unaona anakupotezea love. Lakini ningejua Mungu wangu, saa hii singekuwa mahali nipo. Wenzangu wenye wananisikia, tufundishe watoto wetu wasikuje kuwa kama sisi. Lakini naamini kwamba Mungu angalii vyeo, Mungu angalii masomo. Ipo siku na siku ya Mungu ikifika, nitainuliwa nami nitainuliwa. Nami nitatoka, nami nitatoka penye nadharauliwa. Nami sitaki hata sihizi kwamba ama sihizi niheshimiwe. Mimi janzo jangu nataka ama nahisi kwamba niwe na fedha yenye inanisaidia nikule, inanisaidia mavazi, inanisaidia niendelee kuishi huu ulimwengu wa Mungu wetu, na niendelee kusaidia wale nitakayoweza kusaidia. Yeah, I hope utajifunza kitu moja mbili kutoka kwa hiyo. Thank you so much. Nawapenda.